Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, inavyoonekana ni kwamba maneno ya mitandaoni ya Hamisa Mobetto aga yanamuumiza sana.
Yeah, of course.
Kwa hiyo unakuta sometime anachukua time yake anaandika jumbe fulani hivi ambazo ni za kuwajibu wale maheta.
Ambao wanaomchukia. Of course hakuna mtu anayependa kuongelewa vibaya.
So unajua tena kuongelewa vibaya. So unajua tena hapa juzi ndugu yangu mambo yalivyotaradadi mitandaoni.
Yeah, okay.
Kwamba bwana mtoto wake ameachwa juani.
Mara mtoto amepelekwa parking kama IST, yani kila mtu akawa anaongea la kwake yani.
Mtoto unaanza kumfananisha na gari kweli?
Jamani eti
Binadamu anaweza kumfananisha na kifaa cha mzungu.
kwamba Diamond kamwacha mtoto nje, mara kamwacha na mlinzi, si kafanyia.
Binadamu anaanza kumfananisha na vyuma kweli?
Jamani, mtoto wa watu.
Unaanza kumfananisha na vyuma, unamfananisha na chuma.
Mtoto wa boss Diamond Platnumz Simba. Jamani, hatari sana.
IST, gari ya bei ya kawaida.
Alafu unalinganisha na mtoto.
Maana nasikiaga watu bwana wanasema, jamaa wangu umekosa hata IST kweli?
Kama manake anachukuliwa kama ni gari fulani cheap.
Gari fulani ambazo kidogo ni za kutufeva sisi maskini.
Okay.
Unajua zile. Kwa sasa Diamond baada ya kwenda Kenya, yule mtoto na kuwa ameachwa Tanzania, watu wengi wakaanza kutafakari kwamba yule mtoto atakuwa labda ameachiwa mabodyguard au atakuwa ameachiwa wafanyakazi au mlinzi wa getini kwamba chili kidogo hapo hivi nakukuta.
Au mlinzi wa getini pale. Kana mtoto. Da, watu wana mambo.
Kwa kila mmoja alizungumza lake, unaona, lakini wengine wakasema kwamba hapana bwana, yule mtoto alirudishwa. Unaona, alirudishwa. Lakini vile vile wengine wakasema oh, yule mtoto bwana, inavyoonekana ni kwamba design kama ametengwa hivi kwa sababu Mama Dangote, Esma, Uncle Shamte hawakumpost, lakini vile vile hawakwenda hata kumsalimia.
Uncle Shamte. Hawakumuona.
Inawezekana walienda lakini hawakupiga mavideo.
Kupiga mapicha.
Sasa hiyo pia ni gumzo kwamba kwa nini hawakupiga mavideo wakati walikuwa wanachukua mavideo.
Wakati wengine wote.
Kwa hiyo unakuta tunabaki njia panda. Ni kwamba je, walienda au hawakwenda, lakini asilimia kubwa ni kwamba hawakwenda kumuona.
Okay. Hakuonekana.
Unaona, kwa hiyo hapo inatoa tafasiri kwa wadau wengi kwamba huenda ule mtoto akawa wamemtenga kwa namna moja au nyingine. Sasa Hamisa Mobetto akawa anamwambia bwana Hamisa, unatakiwa bwana umfuate mtoto wako au usimruhusu mtoto wako akaja akaendako tena.
Okay. Okay.
Unaona alivyoenda, amekuwa kama mgeni rasmi, baba ana hata hajapiga naye kwa pamoja, hata
Anampiga picha yeye.
anamwambia simama hapo nikupige picha. Wakati zamani walikuwa wanafanyaje?
Ona.
Nali dial nali ukiangalia kama Nila na Tifa alikuwa anapiga na babao selfie nini, unajua zile.
Okay.
NJ selfie nini, mavideo kama yote nini, wako pamoja.
Yep.
Sasa wako wakaanza kumwambia Hamisa, bwana Hamisa, unatakiwa ujirekebishe bwana, usimruhusu mtoto siku nyingine aende kule na nini na vitu kama vile, lakini kule ni kwa babao.
Hawezi akaacha kwenda.
Ni kwa baba yake. Sasa Hamisa amepost kwenye akaunti yake Instagram video ambayo inaonyesha amekaa, alafu akasema kwamba drink your water and mind your business.
Kunywa maji na ufanye mambo yako. Yaani usitake kufuatilia yale ya watu, ya watu ambayo hayakuhusu.
Usitake kufuatilia watu, ukifuatilia watu yatakushinda.
Ya haya kwanza hayakuhusu. Unafuatilia ya nini? Hamisi ni nini? Hayakuhusu. Si mtoto wake kaachwa getini. Haya, yani wewe fanya mambo yako mengine.
Kunywa maji, alafu mind your own business.
Afu mind your own business. Kwa maana yake wanaong
Unaona? Kwa maana yake kwa wale maheta ambao kwa namna moja nyingine wanasema oh, Hamisa bwana ametengwa sijui nini nini nini, unajipendekeza, lakini mtoto sijui anasema kunywa maji wewe, punguza hasira.
Sawa sawa. Acha hasira, acha hasira.
Unajua wanasema ukiwa na hasira sana kunywa maji.
Kunywa maji. Ukinywa maji kidogo hasira inashuka.
Hivi aga ni kweli?
Yani kidogo inasaidia. Mimi nishaga jaribu sana. Unajua zile mtu ana panic mpaka unataka kulia, yani unajua una hasira zimekaza yani.
Kunywa maji ya baridi, ya baridi,
Alafu unaona kunywa maji kidogo hasira inatulia, yani unashusha hasira. Ina ya baridi sio ya moto.
maji ya baridi.
Ya baridi unakunywa tu maji, unashuka tu. Yaani kuwa kuna vile kama kitu fulani kimekukaba, yani hasira si ni kama nini, yani si ni upepo. Ukinywa hivi maji kidogo inashuka. Kwa wale ambao wanamchukia Hamisa, mnamuongea, yeye kila mtu acheze kwenye ngo yake, anakuambia kunywa maji, fanya mambo yako. Maana yake mnakuwa mna hasira za yaani mna hasira tu hata sijui hayo hawahusu.
Kwa mambo yasiyowahusu.
Niliona kuna mtu alikuwa ameandika ujumbe kwamba Hamisa sijui Diamond alipomtaka mtoto Hamisa akachukua bodaboda akamwambia mpeleke mtoto kwa, unafahamu kwa Diamond, sema mpeleke. Nasikia alipelekwa bodaboda.
Wewe haki nani?
Niona sasa mtu mmoja kaandika ujumbe mrefu anaelezea elezea tu. Sasa kama mtoto anapelekwa kwa bodaboda, unafikiri Diamond atakuwa na upendo?
Kwa nini asingempeleka? Nikasema da, sasa manake nikasema wenda ndugu yangu, wenda kuna watu ambao
Yana ukweli hayo mambo. Unajua Instagram hii ni hatari.
ni hatari. Sasa yeye alijuaje? Nikasema
Ndio maana Hamisa anasema kunywa maji.
punguza hasira. Sasa wewe mtu umejuaje kama alimpeleka kwa bodaboda?
Kwa hiyo wanasema alipeleka na bodaboda.
Kwamba unafahamu kwa Diamond pale Mbezi Beach sini yeye anapafahamu. Mpeleke basi mtoto hapo bodaboda. Atakupa hela kule kule, mwambie atakupa hela. Kwa mtoto aka kwenye kiuta. Mtoto wa Simba anampeleka kwenye bodaboda wakati babake ana magari. Kwa nini usimwambie mtuma gari umjie? Kwa hiyo ndo huenda ni utani au unajua watu sometimes wanazusha mambo.
I see.
Watu wa mitandao, unajua mitandao hii kila mtu anaongea la kwake.
Watu wakasemaje baada ya huyo kusema upande wa bodaboda?
Alikuwa tu ameandika tu ka comment tu kwa fupi nini, akasema kwamba kasa kama Hamisa anampeleka mtoto kwa bodaboda, anamwagizia kwenda kwa baba kwa bodaboda, anafikiri Diamond atakuwa na upendo wa dhati. Akasema uongo, kwenda huenda kuna ukweli wake, kuna ukweli au hakuna.
Kwa hivi bodaboda ni za kwetu sisi, lakini watu wenye magari kidogo nashangaza.
Wenye pesa kama zile kidogo wakina Hamisa, mtoto unamtuma na bodaboda, bora hata mwende wawili. Lakini sidhani kama ina ukweli ndani yake. Unajua bodaboda tena mtoto mdogo yule, alafu sio vizuri.
Inaonekana mtu amejitungia tu.
Watu tunajua wanatunga story.
Wanasema Instagram ndio kila kitu. Unaweza kukuta yeye aliandika comment huko Mtwara huko ndani ndani.
Katulia na hajui kitu chochote kuhusiana na Hamisa, na anamuonaga tu mtandaoni, yani hamjui Hamisa wa live ni waaje, hamjui hata Diamond ni waaje, lakini ndo zetu kwamba amekuta katulia yuko dukani kwake anauza vipodozi.
Ndio. Atakuwa mpeleka na bodaboda hayo.
Alimpeleka bodaboda, ndio maana hata kuonekana. Maneno tu zile, si unajua.
Lakini sidhani kama eti Diamond eti ana upendo kiasi hicho aise.
Hapana, hapana, aweza kafikia hatua yani kwamba mtoto wake sidhani. Hata Hamisa pia kwa ile mtoto ndo ashindwa, hata anandinga, ashindwa kusema ngoja dakika moja tu nimkimbize mtoto.
Au akamkodia hata Uber.
Sidhani. Kwamba njoo mchukue mtoto hapo mpeleke kwa nani? Kwa Diamond.
Mpeleke sehemu fulani, ukifika tukulipa kule.
Kila kitu kitamalizika kule. Kizembe boda boda.
Bodaboda.
Boda boda ni zetu sisi wabishi. Za mabalia.
Mabaharia.
Yaani sisi boda boda nini fresh.
Sisi haina shida.
Haina hamna kabisa. Yaani sisi ni burudani. Kwa hiyo Hamisa anawaambia mpunguze hasira bana.
Punguzeni hasira. Kunywa maji, kunywa maji, usiwe na msongo wa mawazo.
Sio mna
Kunywa maji, kunywa maji, alafu mind your own business.
Usimfuatie maisha yake.
Lakini wanasema kwamba ukiishi bila kufuatilia mtu sometimes maisha hayanogi.
Maisha yaendi. Itakuwa kidogo unamchamba mwenzako, unamchungulia mwenzako, ameenda unasema unaona nini leo hawa?
Unamchungulia wewe.
Unakula nini leo hawa? Yaani kwa wanawake.
Kwa wanawake lakini mwanaume ukifanya hivyo tutakuvisha sketi.
Siku moja utakuja wakuvalisha mavijola ndio utajua sasa. Kelele kama zote.
Kweli.
Kwa hiyo kuweni makini na maisha ya watu.
Yeah.
Msifuatilie mpaka mkapitiliza kiwango.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.